Mengi sana amekuwa akisemwa kuhusiana na Juma Lokole na sakata zima la tetesi zake kuhusiana na kuleft group, lakini pia kuwasumbua wanaume. Lakini katika hili ambalo ameweza kulizungumza Dudu Baya, ni dhahiri kabisa kwamba kunaweza kuwa kuna ukweli ambao umebebwa katika hili, na ameweza kufunguka juu ya machafu na mazito ambayo Juma Lokole waga anafanya. Ijapokuwa sasa Juma yeye kwa upande wake waga hataki kabisa kuweka ukweli, lakini waga ni mtu fulani hivi wa kuwasema wenzie. Dudu Baya amekuja kusema kwamba kwenye hii listi sio kana kwamba Juma Lokole peke yake, bali kuna watu wengine ambao ni wazito kabisa, lakini ni watu ambao ukiwaangalia kwa kawaida na ukikutana nao huwezi ukadhania. Tena anasema ni watu wenye pesa zao nyingi tu, lakini ndio hivyo tena, maisha yao yametawaliwa na haya majanga, madhambi ambazo of course ukizisikia hata mwenyewe hutoamini kwamba mpaka hawa nao wanapitia katika hiyo hali. Sasa kabla sijakupa hii update, naomba nikukumbushe pia kwamba hapa chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Ufanye kutumia sekunde moja tu kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya maoni utakuja kuniachia comment yako, utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho nikakupe hii short update kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amini Dudu Baya ameweza kushare na sisi kuhusiana na tetesi nzima za kile ambacho Juma Lokole amekuwa akiwaficha watu wengi sana, lakini nyuma ya pazia ndicho ambacho kimeweza kufanyika. Kwanza kabisa amefunguka na kuongea mengi zaidi. Amewataja wasanii wengine pia kwamba wapo kwenye hiyo listi, lakini mmoja watu ambao wamezungumzia in deep sana ni Juma Lokole. Kwanza akaanza kusema kwamba Juma Lokole ni moja ya washikaji ambao yeye hataki kumweka kwenye kundi la wanaume, bali anaweka kwamba ni moja ya watu ambao kwanza watu wanatakiwa wasimtilie maanani sana kwenye kile ambacho anakizungumza, especially akiwa anazungumza kwa upande wa wanaume, kwa sababu yeye ni kama vile hana zile sifa za kuwa mwanaume. Lakini cha pili kasema kwamba Juma anaweza kuwa ni moja ya watu ambao wanawasumbua sana matajiri wengi sana kule DM, na anapokea pia taarifa nyingi sana kwamba Juma anawasumbua. Lakini pia sio hivyo tu, Juma akimuona mwanaume yote mwenye kidali huwaga anamsumbua, na yote kwa yote ni kwa sababu Juma ni mtu fulani hivi ambaye kwanza kabisa wengi wanadhani kwamba Juma anaweza kaa ni mwanaume lijali na vitu kama hivyo, lakini anasema kwamba nyuma ya pazia mambo ambayo anamuingizia pesa Juma, ukiachana na umbea kwa kiasi kikubwa ni itikadi zake za kwamba ana act kwa kama mpenzi wa mtu and then wanafanya anachokifanya na maisha yake yanakuwa yanaenda hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba Juma ni mwanaume fulani hivi ambaye wasanii wengi sana kwanza anawasumbua, lakini pia anajiita chawa wa wasanii ambao kwenye hao wasanii ambao yeye amekuwa akiwa kama chawa wa kuwashabikia, basi ndio hao hao ambao amekuwa akimmaliza, na mwisho wa siku akija huko hadharani anaonekana kama chawa, lakini nyuma ya pazia kumbe ni mpenzi wa mtu ama ni mke wa mtu na vitu kama hivyo hapo hivi. So Dudu Baya akasema kwamba kuna mengi zaidi ambayo watu hawayajui kuhusiana na Juma Lokole, lakini ni moja ya watu ambao kwanza hawajali hata wakisema, na ukweli hajali kwa sababu tayari anajua kuna mambo yake mengi sana yanajulikana kuanzia kwa DM matajiri, lakini ndio hivyo tena, wengine wamekuwa wakimchunia kutokana na kwamba amekuwa akijileta sana. Dudu Baya anasema kwamba itafika siku atakuja kutaja listi ya wasanii ambao ushahidi wao anao kabisa kwamba wanafanya hayo mambo, na anasema kwamba siku ya kuwaweka wazi ni ile siku ambayo kwa yoyote ambao sasa hivi yeye Dudu Baya anamzungumzia akija kujichanganya akajibu ama akakanusha hicho ambacho Dudu Baya amekuwa kikisema, basi atakuja kuweka siri zote hadharani kuhusiana na hayo ambayo wasanii wamekuwa wakiyafanya, akianza na huyo Juma Lokole ambaye siri zake anasema wengi wanazifahamu, japokuwa kuna mengi mazito zaidi ambayo wengi wamekuwa hawayajui kuhusiana na Juma Lokole, lakini akasema kwamba ni mmoja wa watu ambao tusimtilie mkazo sana kwamba naye ni mwanaume mwenzetu, bali tufikirie tu kwamba ni mtu tu kama mtu mwingine au kama mdada. Sasa kuna uhalisia katika hili kwa sababu Juma Lokole tunamfahamu, tumekuwa tukimuona pia. Lakini kwa upande wako unaungana na Konki Master kwamba hii kauli ni fact kuhusiana na Juma Lokole, au nadhani kwamba anamsingizia tu, lakini Juma Lokole sio punga kama ambavyo Konki Master amekuwa akimsema? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau tu subscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.